Hivi karibuni nilipata safari ya kwenda nchini Saudi Arabia, na ilikuwa ni mwaliko wa Wizara ya Mambo ya Kiislamu, Wizara Shuuni Islamia, Wizara ya Mambo ya Kiislamu kule Saudi Arabia au Almamlakatu Alarabia Saudia. Nilikwenda kutembea kidogo kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Na Mtume amesema safirini, katika kusafiri mtapata faida nyingi. Gharibil autana fi talabil maalim. Mtu mmoja amesema, yani safirini nyinyi kwenda katika miji mbalimbali katika kutafuta matukufu, kutafuta mambo mazuri mazuri. Hawezi jambo zuri kulipata kwa kukaa. Kwa ajili ya kukaa maji pale pale yalipo husalie kuwa ni yenye kuharibika, na kwa ajili ya kutembea mwezi, ndio maana huu mwezi unakamilika. Kwa hiyo nilipata na mimi safari ya kusafiri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba safari ni kitu kizito, lakini hapana budi mtu kusafiri, kwa sababu katika safari mtapata mambo mengi yaliyokuwa ya kheri. Moja ni kujifunza. Kwa hiyo safari yangu ilikuwa ni safari ya kwenda nchini Saudi Arabia kutembelea baadhi ya sehemu mbalimbali. Kwa mfano kutembelea wizara hii ya mambo ya kidini, kwenda kujua wenzetu wanaendesha vipi mambo yao, kwenda kujua wenzetu wana mipango gani, kwenda kujua wenzetu wana lipi ambalo wanalifanya sisi hatunalo huku. Kwa hiyo tumekwenda kujifunza mambo mengi. Na mimi nilikuwa na vijana wangu, niliondoka na kijana wangu Sheikh Hassan Said Chizenga pamoja na aliyekuwa katibu mkuu zamani Suleiman Lolila, kwa maana maalum kuondoka na watu hao. Kwa hiyo tulipata faida kubwa sana ya kujifunza, na tuliweza kukutana na waziri wa mpya wa wizara hii ya mambo ya Kiislamu, Abdul Latif Ali Sheikh. Tulikutana naye, tukazungumza naye, tukajifunza mambo mengi, tukaona wanavyoendesha mambo ambayo na sisi yatatusaidia sasa katika yale ambayo sisi tumeona ni sehemu vile vile ya kuweza kuchukua na kuweza kuwafanyia kazi, na sisi hapa nchini tutayafanyia kazi. Na vile vile tumeweza kuonana na mufti wa Saudia. Kuna mufti kule Saudia kama mimi, na yuko kule vile vile. Kwa sababu ni mufti, nilazimika kuonana na mufti vile vile. Anaitwa Abdul Aziz Abdullah Ali Sheikh. Nimeonana naye, huyu ni mzee kipofu, lakini nimeonana naye, nimezungumza naye, nimekaa naye mpaka hata zawadi kanipa, vitabu kanipa nini. Tumezungumza mambo mengi kuhusiana na masuala ya umufti na kujifunza vile vile wenzetu katika ofisi zao za umufti kuna vitu gani vya ziada ambavyo labda sisi hatuna hapa au hatujafikia. Tumeona wenzetu kwa sababu wameendelea, kuna mambo mengi, wana kila kitu, ofisi yao kubwa sana, kuna mambo, kuna maktaba kubwa kweli kweli, ingawa na sisi ndio tumeanza harakati za maktaba hapa. Kuna Darul Ifta, yani kuna kitengo maalum cha mambo ya fatwa, ingawa na sisi tunacho hapa, si kama hatuna, tunacho, lakini tumeona kujifunza kuona wenzetu wakoje katika masuala ya fatwa. Lakini mbali ya kujifunza hiyo, pia kufanya connection, kuweka ile alaka, kuweka mahusiano baina ya ofisi ya mufti wa Tanzania na ofisi ya mufti wa Saudi Arabia. Haya ni mambo makubwa sana ambayo tumeweza kufaidi na kuweza kukubaliana. Hawakunikatalia, tumekubaliana nao na kubadilishana vile vile rai mbalimbali, kubadilishana mawazo, kubadilishana fikra, lakini vile vile na contact, mambo ya mawasiliano tumebadilishana, tumewapa ya kwetu na wao wametupa ya kwao. Kama kuna jambo tunaliona halikukaa vizuri, basi tunajaribu kuulizana wao wanasemaje kuhusu hili, na sisi kama tuna jambo wao hawalikuangalia vizuri, tuulize na nyinyi wasemaje kuhusu hili. Haya ni mambo ambayo yalivyo, na hii ndio ofisi ya mufti inatakiwa ikae namna hiyo, na sio huyu tu mufti wa Saudi Arabia, mamufti wengi nimeweza kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tumeweza kufika katika ofisi ya mufti, tumeona wenzetu walivyojipanga vizuri, walivyokuwa na idara nyingi katika ofisi ile ya mufti. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumejifunza na kuna mambo na wao watakuja huku, watakuja kujifunza vile vile kwetu. Sio kwamba tumejifunza kwao peke yao, na wao kuna baadhi ya mambo watajifunza. Yaani haiwezekani mtu ikawa na kila kitu, kuna kitu kingine utakuwa huna, utakuwa umejifunza kwa mtu mwingine. Kama vile ambavyo tunasema hata kama umesoma kiasi gani, hata kama una ushekhe wa kiasi gani, akisimama shekhe mwingine akazungumza, jaribu kukaa umsikilize, usiseme mimi nayajua yote yale, kwa sababu ima utapata faida ya jambo lolote. Kama hukupata faida juu ya yale yanayoyazungumza, kwa sababu na wewe unayajua, Lakini utapata faida labda ya staili ya kuzungumza. Staili ya kuzungumza huenda ya kwako sio nzuri kuliko ya yule, ingawa wewe pia yale mambo pia unayajua, lakini unaweza ukapata vile vile faida ya namna anavyo istiqtabu, namna gani anawavuta watu, ana mvuto gani kwa watu katika ule usemaji wake. Kuna vitu fulani fulani ambavyo utaweza kupata faida, hukosi faida katika kushirikiana na watu. Kwa hiyo na sisi tupata faida na wao pia watapata faida inshallah watakapokuja kutembelea. Lakini katika safari hiyo hiyo tumeweza kukutana na imamu wa msikiti wa Makka, ambao ni imamu wa haramu ya Makka, Sheikh Abdurrahman Sudais, ambaye hata katika mashindano ya Qur'ani hapa mimi mwenyewe nilimuomba ahudhurie katika mashindano, lakini bahati mbaya mwezi wa Ramadhani anakuwa amekuwa tight zaidi, amebanwa zaidi, hawezi kuondoka pale Maka kwenda mahali pengine kwa shughuli ambazo zimembana. Kwa hiyo aliniambia siwezi, lakini yuko mtu atakayekuja. Kwa hiyo yuko mtu ambaye atakuja hapa, na ni yule waziri wa mambo ya Kiislamu aliyepita, ambaye kwa sasa amepewa nafasi nyingine, amekuwa yeye sasa hivi ni waziri daula, kama waziri mkuu hivi kwa sasa hivi kule aliko. Huyu ndio tunamtarajia kufika katika mashindano. Kwa hiyo shekhe huyu imamu wa haramu hii ya Maka, ambaye ndio imamu mkuu wa zile haramu zetu zote mbili, ya Maka na Madina, ni imamu mkubwa sana, tunaweza kusema imamu wa dunia. Maana imamu anayeswalisha msikiti wa Maka huwezi kumlinganisha imamu wa msikiti wa Kinondoni, shekhe. Huwezi kulinganisha msikiti wa Kinondoni na msikiti wa Maka, wapi kwa wapi shekhe? Yeye ni imamu wa dunia, dunia nzima anaiswalisha yeye, kwa sababu watu wote wanakwenda haram pale, maimamu, mashekhe, watu waliosoma, watu wa hali ya juu sana, lakini wako chini ya uimamu wa huyo Imamu Abdurrahman Sudais, ambaye kwamba ni mwanachuoni mkubwa. Lakini nashukuru kwamba amenipokea vizuri, tumekaa tumezungumza, amenipa mpaka zawadi, amenipa vitabu. Tumeunganisha vile vile ofisi yake na ofisi yetu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Na pia nimemuomba baada ya mwezi wa Ramadhani, akasema na hija nayo ipite, na baada ya haji basi kuanzia hapo kwenda mbele, wakati wote nikimuomba anaweza akaja nchini kwetu. Kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni moja ya faida ambazo zimepatikana katika safari yangu ile ya mamlaka. Lakini tumeweza kupitia vile vile IDB. IDB ni benki ya maendeleo ya Kiislamu ambayo iko kule Saudi Arabia, Jeddah. Tumeweza kuonana na wahusika, tumezungumza nao mambo mbalimbali, na sisi tuna miradi na hapa nchini pana miradi mbalimbali. Wao wameshasaidia taasisi nyingi hapa nchini, na BAKWATA pia imesaidiwa sana. Tuna shule kwa mfano Al-Hijra ilijengwa na hawa IDB. Tuna shule kwa mfano Pangani imejengwa na IDB. Tuna shule iko kule Shinyanga imejengwa na IDB. Kuna wana miradi mingi hapa nchini. Ni watu tumezoeana nao. Watu tulijaribu kupita kwenda kuangalia maendeleo yanakwendaje, na je tunaweza tukapata miradi gani mingine. Kwa hiyo tumeingia hapo, tumezungumza kiasi cha kutosha. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametuwafikisha kupitia katika sehemu kama hiyo. Lakini katika jumla ya ziara yangu nimeweza kwenda katika kiwanda kinachotengeneza lile guo linalogubikwa Al-Kaaba. Nadhani mnaiona Al-Kaaba ina kama guo jeusi hivi. Lile guo kuna kiwanda chake maalum. Hicho ni kiwanda kwa ajili ya jambo hilo hilo peke yake. Kwa hiyo tumekwenda tumepitia hapo, tumeona kuona jinsi wanavyotengeneza, wametupitisha kila sehemu, wamenipa zawadi vile vile ya mambo ya msahafu. Kwa mfano msahafu ile kopi ya kwanza ya Sayyidina Uthman, msahafu wa kwanza kuandikwa wa Sayyidina Uthman radhiallahu ta'ala anhu, tumepata, lakini tumepata na zawadi nyingine nyingine kutoka katika kiwanda hicho. Kwa ufupi, hatuwezi kuzungumza kila jambo ambalo tumeliendea, lakini kwa ufupi ziara ilikuwa nzuri na ilikuwa na mafanikio makubwa na kulikuwa na faida kubwa. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hatuwezi kuacha Uislamu wa Tanzania ukabaki hapa hapa Tanzania. Lazima Uislamu wa Tanzania tuunyanyue sasa, tuupeleke kimataifa zaidi, na sehemu zinazofaa kupeleka ni zile nchi ambazo zenyewe zinasimamia Uislamu, mathalan Saudi Arabia na nchi nyingine, ionekane kwamba Uislamu wa Tanzania wana mahusiano na sehemu nyingine. Hata wewe Muislamu mathalan ukienda Saudi Arabia, ukikutana na mufti wa Saudi Arabia, atakwambia Sheikh Abubakar Zubeir namjua, mufti wa Tanzania. Ukiingia kwa waziri atakwambia, ukienda kwa Sudaisi atakwambia, na lile jopo lake lote lile ambalo kama mnasikiliza au mnaangalia katika TV tarawehe ya Maka, wale wanaoswalisha wote wale Sudesi ndio mkubwa, na wengine wakina Shureim, wakina nani, maimamu wale wa Maka wote ukiwauliza utakwambia Sheikh Abubakar tunamjua, ni mufti wa Tanzania. Kwa hiyo wanalijua Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, wanamjua mufti wa Tanzania, wanaijua Tanzania. Kwa maana hiyo Tanzania tumeipromoti kidini iko juu sasa hivi, na haya ni mambo ambayo tunayoenda nayo sasa hivi, na nchi nyingi tumekishafanya namna hiyo, lakini safari hii tumekwenda katika nchi ambayo ndio inayosimamia zaidi Uislamu. Kwa hiyo ninaomba Waislamu turudi katika mwezi wa Ramadhani, waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amani katika kipindi chote hiki cha mwezi wa Ramadhani. Wamwombe amani, utulivu katika nchi yetu na hata nchi zinazotuzunguka na duniani kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atuondoshee matatizo katika huu ulimwengu kwa baraka ya mwezi huu wa Ramadhani na kwa baraka ya Qur'ani. Katika mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeshuka Qur'ani, na Qur'ani ni amani tupu. Qur'ani ni amani tupu. Na ninaomba vile vile mashekhe wafanye darsa za kusomesha na kuwafahamisha Waislamu ule Uislamu tunaosema njia ya alwasatiyati wal-i'tidal, yani ile njia ya ukati na kati, ya ukati na kati, ili Waislamu wapate kujua Uislamu ambao uliokuwa sahihi na ambao unalingania kwenye amani zaidi, unalingania kwenye utulivu zaidi, unalingania katika kueleza mafunzo yaliyo sahihi ya Kiislamu. Baada ya kuzungumza hayo machache, ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri katika nchi yetu, ajalie baraka katika nchi yetu, ajalie mashekhe, Mwenyezi Mungu awape taufiki katika kuendesha mambo ya kidini katika nchi kwa utulivu na kwa amani. Lakini pia nawaombea viongozi wa serikali wote wakiwa wanaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli pamoja na Makamu wa Rais Mama Samia pamoja na Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa Kassim na mawaziri wote na viongozi wote. Mwenyezi Mungu awape taufiki waweze kusimama kuiendesha nchi yetu kwa salama na kwa weledi na kwa baraka. Na mwisho nimwombe Mwenyezi Mungu ajalie kulijalia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Mwenyezi Mungu alijalie lipate kuwa na baraka, liweze kuwaongoza vizuri Waislamu wa nchi hii. Kisha niwaombee Waislamu wote na wananchi wote kwa ujumla katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu ajalie awape taufiki wawe watu wema, wawe watu wa kheri, aturuzuku riziki iliyokuwa pana isiyokuwa na taabu katika kuitafuta, na atupe uadilifu katika mambo yetu na insafu, yani kuchunga haki katika mambo yetu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.